Jopo lako zima, hawa ndio viongozi wa ili shirika la wakina mama nchini Burundi. Inshallah tutakuomba kwa heshima na taadhima uweze kupokea zawadi kutoka kwa mama. Inshallah itakuwa ni ukumbusho, itakuwa ni ukumbusho muda wote ambao Sheikh atakuwa yuko nyumbani atakuwa akitizama. Takbiri Waislamu. Tungeomba inshallah Sheikh Zubairu uinani ili tushuhudie inshallah mna nini humo ndani. Kama kuna fedha na sisi tutizame namna gani itavyokuwa baadaye. Lakini inshallah taala nadhani itakuwa ni ubao ambao utakuwa uko na baadhi ya maneno. Mashaallah tabarakallah. Hawa ni wakina mama nchini Burundi. Takbir! Mashaallah, huyu ubao tutausoma tuelewe panasomeka kitu gani inshallah. Inasema shirika la wakina mama wa Kiislamu nchini Burundi AFEMUBU. Fadilatu Sheikh, kina mama wa Kiislamu nchini Burundi twakupongeza kunako jitihada za dawa. Allah amekutunuku kimataifa. Karibu shekhe wetu Hamza Mansur. Takbir! Kabla hajasema shekhe, ningemuuliza anajisikia aje kutokana na hii jamhuri ya kina mama na kupewa zawadi kama vile hii, maneno mazuri kama vile haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukweli yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani mtu akifanyiwa wema hakuna dua iliyokuwa bora kwa yule aliyefanyiwa wema kama kusema jazakumullahu khaira. Hii mchonipa yani kina thamani kubwa katika maisha yangu, na ninavyoona mimi sikustahiki yani kupewa uzito kama huo, lakini mama zangu, kwa sababu mama ndio kila kitu, najua humo ndani kuna dua ambayo mmeniombea. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa maneno mazuri ya hekima kama haya ajalie iwe kheri na ikhlas katika kazi yetu za dawa, na Allah aongoze mama zangu na dada zangu wote. Nachosema tu jazakumullahu khaira, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.